Habari mzee.
Nzuri, marahaba, habari zaidi.
Shikamoo. Salama, karibu. Nimeona na kitu kimoja kizuri, hebu tukione, sijui ni kitu gani?
Yaani sisi tuna bidhaa moja nzuri sana ambayo inaitwa Minilove.
Mm. Mm.
Minilove ni kirutubisho ambacho kinasaidia akina mama ambao wamekosa hamu ya tendo la ndoa.
Okay. Okay.
Hii ni kirutubisho ambacho kimepewa kazi ya kuwasaidia akina mama ambao inafika mahali fulani wanakosa hamu ya tendo la ndoa kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yamekuja kisaikolojia, kiuchumi na nini. Lakini sasa ukipata Minilove kama hii, ukiangalia kwenye chupa yake mle ndani unakuta kuna chupa kama hii. Hii chupa inakuwa na kimiminika cha mafuta mafuta. Hii inakusaidia wewe, unamimina kwenye vidole, unafanya masaji kwenye maeneo yako ya viungo vya siri. Ukishaiweka ndani ya dakika chache, kati ya dakika 5 na 10, mwili unakuwa umesisimuka. Kwa hiyo kama unahitajika, lazima uwe umechangamka. Akina mama wengi wanapoteza wenza wao, wanaume, wapenzi wao. Mtu akimgusa anasema acha bwana.
Anakuwa hataki.
Anakuwa hataki.
Mm.
Sasa kama hataki sana kwenda kwingine.
Mm. Naenda anachepuka.
Lakini anachepuka. Lakini ukitumia Minilove, wakati akikuhitaji tu unamwambia baba, hebu karibia, karibu mambo
Naambia mambo yako shwari, njoo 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 njoo. Mm.
Na kwa kimiminika hii inasaidia mambo mengi, inasaidia kupata zile hisia, vile vile inasaidia mtu kufika kileleni kwa muda mwafaka kama anavyohitaji, vile vile kumpa raha ambayo huwa wakati wa tendo la ndoa, ambapo inafikia mahali mtu anajisikia kama yuko kwenye heaven.
Wakati wa tendo yani. Okay. Kwa hiyo kwa wanawake wale wengine ambao wanapokuwa wanafanya tendo wanakuwa wanapata maumivu, maana yake hii ndio inawafaa zaidi.
Hii inamaliza kila kitu, hakuna cha maumivu tena, inakuwa ni raha tupu.
Okay. Sawa sawa. Yaani anakuwa ana enjoy.
Ana enjoy tu.
Sawa sawa. Sio kama wakati alikuwa anajilazimisha tu ili mradi tu amridhishe mume wake.
Hapana. Na hii ni Fukang Health Care ndiyo inatengeneza bidhaa hii nzuri ulimwenguni kote, inapendwa na wanawake walioitumia wote wanasema kwamba sasa hivi nyumba zimesimama imara, kwa sababu akina baba walikuwa wameanza kuchepuka chepuka kidogo.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo na wewe usizubae kuwajulisha akina mama wenzetu muweze kuchangamkia Minilove.
Sawa sawa. Sitazubaa kwa kweli mzee wangu.
Wajulishe wote majirani na wengine katika nchi yetu, watu wanapata matatizo ya kukosa wenza wao, lakini imepatikana mwarobaini.
Okay. Pia inawasaidia kufika kileleni kwa haraka.
Sawa.
Unajua wanawake siku hizi wengi wana tatizo la kutofika kileleni.
Sasa hii
Na unajua kuna wanawake wengine hawajui kufika kileleni ni kitu gani. Yaani ukiwatumia wanakuwa wanasikia kwako tu, hawajui.
ni kwamba mnapokuwa mnajamiana mwanaume na mwanamke, ni lazima mwanaume afike kileleni na mwanamke afike kileleni, ili ile nazi iwe imekunwa vizuri kabisa, aweze kupata kitu ambacho roho inapenda.
Je, wenye changamoto kama hizo? Mm. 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 Ndio. Ah, kitu?
Ambacho roho inapenda, kwa sababu bila kupata huo mwashawasha unatoka pale unakuwa kama hujafanyiwa kitu chochote.
Sawa sawa. Okay. Kwa mtu anapokuwa anafanya tendo la ndoa akiwa ametumia hii anakuwa anasema baba njoo njoo njoo, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Na anafika kileleni kwa haraka. Sawa sawa.
Inamsaidia sana.
Okay. Mimi nimeielewa.
Umeelewa? Wasaidie kina mama wenzetu, muambie kwamba Minilove ni kirutubisho kizuri sana, kitajenga ndoa zao, miji zitabaki imara, hakuna migogoro tena
Mm. Mm. Hamna migogoro tena ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba.
Utulivu utajaa na amani ya Kristo itatawala. Kwa sababu ya nini?
Minilove.
Minilove. Jamani wanawake wenzangu, naomba tutumie Minilove. Ciao.